Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Oi, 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 wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine hiki ambacho tunaangalia mchezaji mmoja mmoja ambaye katika dirisha dogo la Januari na uondo wa watu wanavyopenda kuangalia ukweli katika hayo mambo yote. Hatuwezi kusema mengi zaidi ya kusema nyie hapo ndio wadau wetu ambao sisi tunaumiza kichwa kuwa tuwapatie habari gani. Habari tuliyokuwa nayo ni habari ya kuhusu usajili wa dirisha dogo katika timu na timu, timu gani inataka timu inamtaka mchezaji yupi. Sisi tupo katika studio zetu tukiangalia yale ambayo yametokea kwa sasa, lakini mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba usajili umepamba moto kuanzia Afrika hadi Ulaya, Tanzania hadi Marekani, Marekani hadi Afrika Kusini. Katika yote kwa yote huwezi kusema mengi zaidi ya kumfahamu huyu anayeongea na wewe, anaitwa Fabidigo, Fabidigo wa Vumbua TV. Yeah, katika habari zote kwa zote mi naweza sema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika habari hii ninayokuletea sasa hivi. Muda huu nipo kwenye studio za Vumbua TV. Katika habari ile iliyotukuta sasa hivi tena ni kwamba habari ya kuhusu mchezaji ambaye anajiita Fundi, mchezaji wa Simba Sport Club aliyeingia mwaka huu msimu huu baada ya kuonekana yeye ni mhairi, anavaa jezi namba 10. Huyo mchezaji anaitwa nani? Katokea kwa wapinzani wao, anaitwa Ibrahim Ajibu Migomba. Ibrahim Ajibu Migomba ni mchezaji ambaye uongo mbaya Simba ametokea kuingia pale kurudi kwenye timu yake ya zamani, lakini sasa hivi anaonekana patipati namba kama watu wanavyodhania kwa yeye ni fundi, hawamfanyii ufundi Simba Sport Club, manake wanamwanzishia benchi, akianzia uwanjani lazima wamtoe. Hajazoea kumaliza dakika zote huyo anayejiita Fundi Migomba. Sasa hili limekuja kwa nini sisi tunaongea leo? Limekuja kwamba usajili wa dirisha dogo baada ya kukosekana na TP Mazembe dirisha kubwa lile ambao alisaini Simba miaka miwili. Sasa Simba na TP Mazembe, kwa vile Simba ana nafasi kubwa ya kucheza, huyu jamaa anayejiita Migomba anaongelewa ya kwamba inatakiwa aende TP Mazembe arudishiwe hela zake, warudishiwe hela zao wale Simba Sport Club. Kwa vile Simba na TP Mazembe ni timu ambazo zinachukiliana wachezaji toka muda. Usisahau alikuwepo Mbwana Samatta alitoka Simba akaenda TP Mazembe, alikuwepo mchezaji Ochang aliyetoka Uganda akaenda Simba, Simba akaenda kule tena ambako alichukuliwa na TP Mazembe. Kuna kipindi walikuwa na mpaka Rashid Juma, wale TP Mazembe Simba walikataa kuwa nasi tumeshakuwa. Sasa Simba leo wanatakiwa waachie kamba, sababu huyu jamaa anajiita Migomba ni mtu ambaye hapati namba Simba, na ni mchezaji ambaye anaonekana ana mvuto kwa watu na anajua kucheza mpira. Haya maneno bwana tumeyakuta baada ya sisi kufuatilia michezo mingi sana na kupata ushahidi wa kwamba tetesi zinasema kwamba huyu Ibrahim Ajibu Migomba anafuatiliwa na TP Mazembe kwa mara nyingine. Ni kwamba hatujajua hichi kwa vile kimeanza kuongelewa jana asubuhi mpaka sasa hivi hatujajua atapelekwa kwa mkopo au atauzwa moja kwa moja. Lakini kumbuka kwamba Ibrahim Ajibu alisaini miaka miwili Simba Sport Club. Ina maana sasa endapo TP Mazembe wanamhitaji Ibrahim Ajibu, lazima wakae chini na jamaa anayejiita Mo Dewji au kamati ya ufundi ya Simba Sport Club ili waweze kuolewana kuvunja mkataba au kuchukua maamuzi ya kumtoa kwa mkopo, maana kwao inaonekana sio nuru Simba Sport Club kwa kocha wao huyu aliyopo sasa hivi. Tunajua wachezaji linakuwa ni chaguo la kocha. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.